Kijani ya chanta danja, baridi ya Nairobi unaijua, linde na ndege faranga, sije kuniacha na mvua. Yo, naitwa KingMoker. Artist from Mombasa, based from Mombasa, but general Kenya. Sote tunajaribu na kujitahidi kuangalia, kuzitafuta nafasi, kujua vile tunaweza peleka mziki wetu, kusogeza kwa hatua moja ama nyingine. Ndio. Mimi ni msanii wa Mombasa kama vile tumesema. Na sisi si wazaliwa wa Mombasa. Sisi tumezaliwa vijijini. Na kwa kweli historia yangu ya sanaa, kabla nielezee, naamini kwamba hakuna mwenye ambaye hajatoka mbali na hakuna mwenye hajapitia magumu. Yaani kwamba magumu hayapiti peke yako na hakuna mwenye ambaye hajatoka mbali. Kila mmoja ametoka mbali na kila mmoja amepitia magumu yake. Kwa upande wangu, story yangu si eti kwamba ati ni nzito sana hivyo, ila kwa upande wangu, kwa nafasi yangu na hiyo story ndio naweza sema ni uzito, kwa sababu mimi mwenyewe ndio nilioipitia. Yeah, like nilikuwa yani nimekulia kijijini kabisa.
Yaani umezaliwa kijijini, ukakulia kijijini.
Kabisa. Usha imagine yale mazingira, unaamka asubuhi, asubuhi unafaa kwenda shule, lakini ndio uende shule kuna sehemu umewekewa uende ukalime kijisehemu, ulime umalize ndio kimbie shule. Kama hutaki wajifanya sela sawa usilime, lakini ukienda jioni ukirudi hamna mlo. Mpaka uende ukamalize kule ndio uje huku ule. Umenielewa? Enzi hizo nilikuwa nimekuja nikarealize kwamba naweza fanya sanaa. Nilikuwa nikiandika ngoma zangu nyingi, nilikuwa nikiandika ni chorus. Like nikiandika chorus mnajua nishamaliza nyimbo. Kama basi nikiandika hiyo chorus basi hiyo shule nzima itajua. Yaani ni chorus itaimbwa hiyo. Nikimaliza chorus, yani nikitengeneza hiyo, nikitengeneza chorus nyingine ni hivyo. So shule kwetu tulikuwa tunajulikana kwamba like mtu fulani ni msanii. Hata ushaona zile like mnatoka pale mbele, kwa mfano zile shuleni kwetu tulikuwa tuko na hiyo masuala ya Alhamisi ya entertainment, mnatoka pale mbele mna entertain. So nilikuwa nikifanya hizo drama, hizo mambo na kuimba imba. So nyumbani kulikuwa wanajua kabisa dogo yuko na kitu fulani, lakini watu hawakielewi. Unaona kule mashambani like unafanya kitu like sawa wewe jibambe, umeelewa? Sisi ni kitu kile ati watu wamekekea manani, kwa sababu kwanza mazingira yenyewe hakuna stima, sehemu yenyewe mnakaa ni kijijini, kula kwenyewe ni watu lazima tulime ndo tupate mazao, tupate chakula. Shuleni yani sasa tuseme ndo unaenda shule ndugu yangu ni distance. Yani kwamba distance hiyo yani ni distance kubwa, yani sehemu ambapo pengine ukipanda pikipiki unaweza lipata 250 ama hata 300, lakini unafaa kanyage na mguu kwenda, na mchana imagine unafaa kurudi nyumbani uje ule tena urudi tena shule, umeelewa?
Tena urudi tena shule. Urudi tena home.
Sijui kama umeelewa mazingira.
Naipata kabisa pia.
So huwezi niambia ati kwamba ati pale kuna mtu atakuangalia aseme ati huyu tutakusupport. Sijui kama umenisoma. Na maisha mingi sana nimekulia kijijini. Yaani kaja ikafika point sasa ambapo sasa naweza sema wazazi walijichanganya. Kaja wakanichukua ndugu yangu, nakumbuka nikaja nikaletwa town. Oe, nimefika town ndugu yangu, naona kuna waka mzee. Yaani mataa niko zile like, yaani huku kwani huku hii ni dunia gani? Sijui umenisoma.
Nakusoma.
Niko zile like hii ni dunia gani huku kuna mataa, alafu check kule kwetu ambako nimetoka. Yaani kijijini kwetu tulikuwa na babangu mkubwa mimi ambaye ni headmaster. Ya, niko na babangu mkubwa ambaye ni headmaster, ambapo yeye ndio nyumbani alikuwa yuko na TV. Zile TV za kichogo zile, sijui kama unazijua.
Za kichogo,
Yeah. Imagine tulikuwa tunaangalia TV kila weekend, weekend mpaka weekend, lakini si weekend zote. Si weekend zote, ni ile weekend kama pengine yeye amemaliza ratiba zake za shule kule, ameamua acha nifike, acha niende nyumbani kutulia, maana yake bibi yake alikuwa yuko nyumbani kule. Ndio basi hapo tutapata nafasi, basi ni yeye aje afike, tutafutwe sisi vijana pale nyumbani, tupatiwe pesa, tuchukue kimtungi kile, tutoke tuende town sasa kwenda kuchukua petroli, maana yake stima, yani yeye alikuwa anatumia Ndugu yangu, nimekuambia town ni distance pengine ukitumia pikipiki ni 200, 250.
Town sio mbali ama?
Umeelewa?
Unafuata mafuta.
Naenda kununua mafuta tuje tuangalie TV. Ni usiku, lakini imagine hata au yani hata huwezi fikiria usiku kwa sababu uko na ile uko excited. Leo tunaangalia TV. Yaani ilikuwa inafikia point nyumbani ukisikia ile generator limewashwa, pengine mmeketi mnakula chakula, watu wanainuka mbio. Sijui kama unanisema.
Nalipata hilo picha mzee.
Yani uko excited kwamba leo tuna watch. Yani mpaka ulikuwa tuko na msemo wetu, leo tunaangalia, leo tunaangalia. Yani like
Juma ngapi hizo zilikuwa?
hiyo Jumamosi na Jumapili, lakini hapo ni tuseme kama ambavyo nimekwambia, like kama yeye mwenyewe ameona amemaliza kazi zake, amehisi aje nyumbani.
Mambo yake.
Sasa akikuja nyumbani hapo ndo tunapata nafasi, yani like tutaangalia. Kisha hapo inategemea na mood yake. Japokuwa hakuwa mtu mbaya, ila inategemea na mtu. Unajua mtu anaweza toka kazini kule akirudi amechoka, yeye anataka kupumzika.
Choka.
Lakini sisi tulikuwa tukishamuona tu ameingia tutajua basi leo tuiangalia leo. Yaani unapata ile situation like mko nyumbani pale, like mmeweka chakula. So unajua chakula cha nyumbani kinapikwa, mnaweka chini, watoto wote mnakizunguka mnakula. Imagine generator hapo isilie. Ikilia chakula kinaachwa. Sio umenisoma? Watu wanakimbia mbio. So nimekuja town ujue. Sasa niko town. Yo, niko town naona huku watu wanaishi vipi? Mataa kila mahali kule tushazoea giza. Yaani kule ndio magari kule kwetu yalikuwa yapo, lakini yale ya masaa yapita saa 8, saa 10, saa 2, sijui umeelewa?
Gari nini?
Yaani ukiona gari kule basi wewe yani nani huyu? Sijui umeelewa? Sasa nimekuja huku naona huku kumechangamka. Alafu mataa. Yaani kule mimi kule naangalaga ma TV ya kichogo. Huku yani kuna vile zilikuwa hazijakuja zile kubwa, lakini kuna vile zile at least kumeendelea endelea. Nikasema basi huku ndo kwenyewe. Imefika sasa nimemaliza likizo, nafaa kurudi nyumbani. Nafaa kurudi kijijini. Nimerudi kijijini lakini naona uongo.
Hawezi.
Yaani mbona huku, mbona mmenileta huku tena? Alafu najua sisi kule nyumbani kule, yani maisha kijijini yako hivi. Umalize shule, ukishamaliza kusoma, umemaliza kusoma si ndio? Pale pale nyumbani, nyumba za kule kwetu unajua za udongo. Utaingia msituni, utakata miti yako, utaweka kijiji nyumba chako, utaweka udongo, utaweka manyasi, wewe ushamaliza. Yaani hata ukifanya mchezo, yani ukifanya mchezo waweza oa na bado uko shule. Sijui kama umenielewa.
Naipata.
Sasa kwa mimi nilikuwa nikiangalia ile taswira sio mbaya kwa sababu ndio maisha ambayo sisi tuliyakuta, lakini kwa mimi kama mimi nilikuwa nahisi kwamba hapana, haya sio maisha yangu yenye mimi nataka kuyaishi. Umeelewa? Alafu kumbuke enzi hizo ulikuwa sisi na wale watoto ambao tuko na vile vikabambe vyetu vile. Baba, nyimbo za kina Lil Wayne zimejaa humo ndani. Yaani uniambii kitu. Yaani najikuta sijui najikuta nani mzee. So nasema hapana. Mimi haya maisha haya sio yangu kabisa. Nakumbuka nimeingia huku sasa ndo naanza kutembea tembea, niko town sasa mpaka nimerejeshwa tena kijijini ndugu yangu. Naangalia yale maisha. Najiambia hapana Moka, mimi nafaa kufanya kitu. Ikabidi nimeenda shule, masomo ya dandi mzee, like nafikiria tu ile lifestyle ya kule ambayo mimi nimepatana nayo. Yani nasema hapana, hata kama basi nikusoma nikasome kule, sio huku. Umeelewa? Nikatoka nikabidi nimerudi kwa bi mkubwa. Bi mkubwa ndo alikuwa ya town. Sasa bi mkubwa ndo yajitafuta, umenicheki? Yuko zile like mimi yani siwezi keti na wewe. Sio kwamba siwezi kukulisha ama nini. Bi mkubwa anafaa kujitafuta, umenisoma? So cheki kidogo, unafaa uende kule nyumbani ukasome, at least sasa unajua tunapata ile moyo. Wewe soma tu kule, ukimaliza class 8. High school utakuja kusomea huko. Unajua zile za danganya toto zile.
Hizo.
Mimi naona bi mkubwa unaambii kitu. Umenisoma?
Nakusoma.
Cheki, angalia kama huku itawezekana bi mkubwa, kama huku yani mimi full. Kama utapatikana shule huku yani itakuwa bora zaidi kuliko kule. Umeelewa? Lakini saa bi mkubwa wangu nilikuwa namuelewa kitu alikuwa kwa yajaribu kukiepuka. Kwanza alikuwa kwa anahisi maisha ya town, kumlelea mtoto town. Town unajua imejaa vitu vingi. Tulikuwa najua moja kwa moja mambo ya kihuni utamharibu. Alafu mimi nilikuwa tayari nishamuonyesha kwamba angalia, Mimi nataka mfumo wa maisha haya. Kwenye mfumo ambao mimi nautaka ni mfumo wenye ambao kwa sisi sio mfumo ambao tunauelewa ama kuuamini kabisa. Umeelewa? Maana mimi ni yule mtoto mara niko najichanganya kwa music, mara sijui taekwondo niko huko, mara sijui niko wapi. So yule mtoto machachari machachari. So huyu tukimweka huku huyu, uongo. Huyu tunamharibu. Ni kweli kwa yeye mfumo wake alikuwa yuko sahihi, lakini na mimi nilikuwa hatuwezi elewana. Kwa sababu mimi nishaona huku ndo kuna maisha ambayo mimi nayataka. Ndugu yangu nimerejeshwa kijijini, huwezi amini. Nimetoroka nimerudi town.
Mwenyewe.
Yani kule nyumbani sisi kupata hela zetu ni kuna watu, kuna kule kuna mabwenyenye, kuna mashamba. Unapatwa sehemu unalima, unapatiwa hela. Kwamba hapa paka kilima hapo unapatiwa hela. Sasa mimi nilikuwa najiwekea, alafu haiko ati hela nyingi. Yani ulikuwa ukiwa na enzi hizo ulikuwa ukiwa kama na 250 ama 300. Wewe ushafika town.
Shafika town.
Umenisoma. Sasa unajua hapo ni shamba tu, najua nikilima wiki tatu wiki nne mimi nishafikisha pesa. Mimi nishaingia gari ndugu yangu, nishaingia bi mkubwa na kijana huyu. Vipi kuna nani? Amba kule mimi sikai. Mimi wa huku.
Umekataa kabisa.
Check. Inabidi urudi kule. Hapana, mimi ni wa huku. Bi mkubwa anaona huyu dogo atanisumbua. Amecommunicate na babangu mdogo, mimi niko nyumbani pale sijielewi, nimelala naona asubuhi hivi buda huyu. Check kidogo inabidi urudi shule. Okay, nimechukuliwa sasa area yetu si mpaka uvuke feri. Nimechukuliwa tena nimepelekwa kule. Nakumbuka hiyo siku tumevuka. Nikachukuliwa na babangu mdogo. Sasa check wewe kaa naye huyu dogo hapa kwako. Asubuhi sisi tutararua naye. Okay, ni sawa, ni sawa. Nasema kumbe atamnijui. Na waangalia tu. Sasa sehemu tumewekwa, mimi tuli na babangu mdogo tuko hiyo sehemu. Mdogo ametoka ameenda kuoga. Unajua zile nyumba za Kiswahili. Kirumu, alafu unatoka unaenda kuoga kwa mabafu yale. Kaona time afu akajichanganya akanichukulia pocha akaniwekea hapo juu. Nikamwangalia na pocha pale, hata sikuchukua bei nyingi. Nikatoa tu shilingi 200 changu nikamfukoni huyo raba. Nikaja navuka feri mzee. Mimi sikudanganya, mimi nimevuka feri nasikia natangazwa. Mtoto fulani fulani fulani.
Kwa msikiti.
Pale feri.
Pale pale kabisa.
Mtoto fulani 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 nafasi sijui azuiliwe, amevaa sijui hivi na hivi na hivi na hivi. Oh, mimi nishavuka bro, hata niko kwenye niko ndo napanda kile kilima kile.
Kile kilima pale.
Afu enzi hizo ilikuwa matatu ziko pale pale mbele. Mimi nimeingia, nimechukua matatu, nimefika nyumbani. Bi mkubwa ameniangalia, iko zile like, yo, angalia haya sio maisha ambayo hayataka. Alafu kama unataka maisha basi ni sawa, nenda ukasome kwanza. Kisha maliza. Ambia basi bi mkubwa mimi niko tayari kusoma lakini nisome huko. Lakini sio kule. Udogo atanisumbua kumbe. Nakumbuka sasa nimeketi hapo mzee. Bi mkubwa ashaona huyu atatutatiza, nimekuja mzee nimechukuliwa na wale maskari wa mzee wa mtaa.
Bana.
Nakwambia ndugu yangu nimechukuliwa nimepelekwa kwa zile seli zao zile, unajua ile wewe ni mwanafunzi alafu pale wewe hutaki kusoma, wewe watakutusumbua. Ndugu yangu mzee nilikula viboko hivyo. Alafu nikachukuliwa na wale maskari wa sungusungu nikakabidhiwa tena kwa boda mdogo, cheki wewe nenda naye huyo. Tumefika sasa sehemu tunapanda zile matatu, nimesumbua like yo, mimi hata simjui. Naambia watu mimi simjui na sijui atakunipeleka wapi. Watu sasa wamekuja wengi pale. Yo, huyu kijana vipi? Like huyu kijana anakuambia wewe humjui, wewe kijana anasema kujui, wewe unasema ambia huyu kijana wangu huyu, mtoto wa kakangu.
Hakujui.
Naambia yeye wadanganya, mimi hata simjui. Wewe cheki sasa. Mpaka sasa nimechukuliwa nimewekwa kando, sasa story inaongelewa, cheki huyu huendi naye. Kijana yasema wewe hakujui. Alafu oh, nimekaza, huyu simjui.
Ni kwa sehemu gani pale?
Pale kuna area fulani pale Bamburi pale kuna club fulani inaitwa Masters. Kwa kando hivi kuna sehemu kuna pikwa biriani pale.
Basi najua pale. Kwa Mungu hapo.
Achana kwa nyuma pale pale Masters, kwa nyuma kama unaenda Bamburi mwisho.
Si kwa Mungu. Kama unakuja hivi na hivi sasa katikati hapo.
Ukishatoka tu Masters mbele.
Hapa juu. Manchi hapo katikati.
Kuna sehemu tu pale kuna pikwa biriani, kuna kuaga na stage pale matatu usimamaga zikiama zinabebaga zikienda. Nimekataa mzee, huyu simjui, afu maboda boda wako pale, cheki. Huyu huendi naye mzee. Baba basi pale ameng'ang'ana na mimi mpaka mwisho, cheki. Imekuja imegundulika sasa bi mkubwa wangu sasa imebidi amepigiwa simu amekuja.
Oh, ni huyu mimi kijana, alafu bibi mkubwa wangu alikuwa ni maarufu kwa sababu ya mimi. Ya na nilikuwa na mdogo wangu yani, alikuwa ni wale vijana ambao wanajulikana julikana sana. So alikuwa bibi mkubwa wangu ni maarufu, amefika pale, mama fulani, huyu ni kijana wangu, hata huyu ni baba yake mdogo anafaa kwenda shule. Ndugu yangu cheki, yani umetufaa paka tukamzungua buda. Alafu kumbe babako. Tena mbogi imenigeukia mimi tena.
Kibano.
Cheki wewe utaenda shule. Sasa tumeenda na buda paka tumefika sasa tumeketi. Hebu niambie. Shida ni nini kwani? Unatakaje? Naambia buda cheki. Mimi nataka kufanya sanaa. Sawa, lakini hata hao wanamuziki wenzako wamesoma. Umeelewa? Unafaa usome kwanza, alafu ukishamaliza naambia basi mimi nimekubali kusoma, lakini nisome huko. Sio kule. Umeelewa? Sasa haiendi hivyo. Umeelewa? Unafaa umalize kusoma afu utafanya hivyo vitu vyako. Nimechukua tena nimepelekwa nyumbani. Huwezi amini bro. Nimepelekwa nyumbani leo, nimekaa nyumbani, nimetoka nyumbani, nimepanda gari kwa sababu yani sana, yani music juu ya mapenzi ya muziki, nataka kufanya muziki. Nimepanda gari nyuma. Unaona zile gari zile za zinabebaga sijui malori nini yanapitaga. Mimi kutoka sehemu yenye sisi tunaishi paka town.
Wanaenda nyuma.
Yani paka ule dereva alifika mahali akasimamisha gari, akashuka, akaniangalia kijana mdogo yani. Alafu kuna time ile gari ilienda, alafu tukafika kama sehemu kuna kijitown, nikaogopa, nikataka kushuka sana, nitaka kushuka na lazima ile kushuka, nikaanguka paka nakuaga na kijalama hapa. Nikaumia hii sehemu, niko zile like yo. Yule jamaa akashuka pale akaja akaniangalia. Shida iko wapi? Nikamuelezea bana, mimi nataka niende hivi na hivi, lakini mimi sina nauli. Oh basi. Kanigombeza gombeza pale, alafu sawa panda twende. Wazazi wako wapi? Wazazi wangu wako huko huko. Yani
Wapige chenga la macho kule.
wazazi wangu wako huko huko. Nikafika sasa, nilipofika nikasema sitaenda kwa bi mkubwa. Kwa vile bi mkubwa mimi hataki nikae kule, nataka nikasome kijijini. Na mimi kijijini sipataki. Nataka nikae huku nipige sanaa. Mimi basi mimi cheki. Mimi nitakuwa street. Nijipambanie. Unaelewa? Bro, haikuwa rahisi kwa sababu mimi nilikuwa mdogo sana. Yaani nilikuwa mdogo. Sijui kama umenisoma.
Nakuelewa.
Kiasi kwamba sasa ikabidi nimeanza kukaa street bro. Sina, mimi ni kijana mdogo mwenye hata siwezi ajiriwa na mtu yoyote.
Kweli.
Umeelewa? Sasa maisha ni yale yao. Ati nimejiamua, sasa nimeamua ndo maisha yani kwamba cheki mimi nitafanya hivi ndili nifanye muziki. Ndugu yangu nimekuwa yule wale vijana wale wa town sasa, wale kuzunguka zunguka.
Town na street wale.
Naangalia sijafukuzwa nyumbani. Nafanya hivi ile ati kwa sababu nataka kufanya sanaa. Sijui kama umenielewa. Nyumbani sijulikani niko wapi, huku natafuta, huku nyumbani kwa bi mkubwa watu wanapiga simu kwa bi mkubwa vipi? Huku kijana hajafika. Na kule basi huku hayuko sasa watu wanashindwa kijana yuko wapi? Sasa ni mtafaruku bro. Ikaenda hivyo mpaka sasa bi mkubwa akaja, nakumbuka sasa nimezunguka zunguka town mpaka sasa naona town imenishinda. Yani nimekuwa nimezunguka street bro kama kijana mdogo kwa miezi kama 6. Niko street ile like check. Mimi kwa bi mkubwa siendi na huku siendi. Niko street. Mimi chakula changu bro yalikuwa mapapayo. Unajua mapapayo? Na hao mapapayo ulikuwa nachukua kwenye mti wangu mmoja, na mti wangu huo ulikuwa yani kuna sehemu yalikuwa hiyo miti ilikuwa iko hapo mingi hiyo mipapayo. So ilikuwa mimi kazi yangu niende pale, niangalie lenye limeiva, nichukue niketi chini nilitue nile. Yaani nikibadilisha chakula, nimebadilisha menu, yani hapo nimekula ni keki. Vile vikeki vile vya daladala, vile vya zamani. Yani ndio hapo saa cheki ndio nimetoka, yani nimetoka kula ugali nimeenda kwa pilau. Vile vikeki sasa ndo kama pilau. Maji yangu yenye nilikuwa nakunywa na ile maji ya msikitini yale. Ni pale msikitini basi nijifanye kuswali nikunywa hayo maji yale yale ya chumvi nikunywa, nimetoka kula mapapayo. Mpaka sasa ule mpapayo wangu yenye nauaminiaga inafikaga point mpaka kunaga yenye ameiva. So nafikaga pale naangalia ile jambo limekoma koma na ishi nalo.
Unaanguka nalo
Mpaka nikakuwa naanza kwa na vidonda.
vidonda vidonda.
Ka situation sasa ikaja ikamfikia bi mkubwa. Basi ndo kijana wako kuna sehemu watu namuona. Sasa katika malazi yangu nilikuwa nalala kwenye vile vibanda vya wale wa mama kuuza, wale wa mama viswa, wale wa mama ntilie. So wanapikaga wenyewe alafu wakimaliza wanafungaga wenyewe wanaenda. Mimi ndo nyumba zangu hizo.
Nalala saa 12 mimi niko macho mzee. Umenielewa? Bi mkubwa sasa akaja pale. Akaja akanichukua. Tukaja tukaketi sana bi mkubwa sasa ndo tunapanga. Okay, kijana, nataka kukuelewa. Wewe umesema unataka kukaa huko? Sawa, kaa huko. Nikatafutiwa shule, nikapelekwa. Sasa maisha pale ikakuwa tofauti kidogo. Maana mimi mamangu sasa alikuwa yuko na kazi. Mamangu pia alikuwa ni miongoni mwa hao mama ntilie. Vitunguu vile ndugu yangu. Nimevikata sana. Na bi mkubwa wangu hapo sasa, bi mkubwa wangu ashanielewa kwamba okay. Ni either. Unajua nafikaga time kama mzazi inabidi nakubaliana na situation kwa watu wa nje wanakuwa yani yule mtoto amemshinda. Yule mtoto ange kwangu mimi asingenishinda. Yale maneno alikuwa anayapokea alikuwa ni mazito. Yaani mimi mwenyewe nahisi namwaibisha mamangu. Umenielewa? Lakini bro, sikudanganya. Wewe kama ni mzazi, kama mzazi, yani kuna situation fulani, kuna maneno unakuwa unaambiwagwa, ingekuwa ni wangu ule asingenishinda. Sasa niambie wewe, hata kama ni wako utamfanyaje? Ukupiga ushapiga, utamuua, utamfanya nini? Inafikaga point sasa, check. Inabidi inafikaga wakati unahisi sawa, kama njia like wewe unahisi tukifanya hivi itakuwa sawa, acha tufanye hii njia, kwa sababu mwisho wa siku usipotaka kumsikiza mimi utanisikiza, kwa sababu wewe unahisi nachotaka mimi si right, na ni kweli sio right kwa hiyo time. Umenielewa? Kwa sababu nataka kitu ambacho ndio hiyo studio yenyewe niingie, huyo producer mwenyewe mpaka nimpatie pesa. Umenielewa? Na mimi sina hiyo kazi ya kumpatia. Haya, ndio nende nikashoot video director mwenyewe, nafaa kuwa na pesa nimpatie director ndio nishoot video. Kwa hivyo kwa kweli nilikuwa nahitaji hichi kitu nikifanye, lakini nilikuwa si wakati wake. Lakini nilikuwa uniambii kitu na nikakusikiza na angalia mimi naweza ifanya. Umenielewa? So ile maneno nilikuwa namuumiza bi mkubwa wangu, ile like mtoto ingekuwa mtoto wangu mimi asingenishinda yule. Yule ingekuwa ni mtoto wangu yule hizi nishinda, lakini bi mkubwa wangu aliyavua hayo yote akamwacheka, akamwa kama mzazi, sawa kijana wangu wewe keti hapo. Lakini unaona maisha nyumbani yetu venye yako, itabidi tukope. Mimi nilikuwa naamshwa saa ngapi? Saa 9, saa 8 bro usiku. Mamangu alikuwa ndo anatayarisha tayarisha vitu vyake. Mimi nilikuwa naweza nakata vitunguu bro. Vile vitunguu zaidi ya 100. Bro, machozi tu yanamwagika. Unajua kukata vile vitunguu namsaidia bi mkubwa sasa twende maeneo, yani like kwa hiyo sehemu yake ya kuuza. Bi mkubwa wangu alikuwa anauza zile sambusa, yani vile vyakula vyenye ambavyo unajua wewe mama ntilia anaweza kuwa anavifanya, alikuwa bi mkubwa wangu anavifanya vile vyote. Sasa niamshwe saa 9 bro, nikatekate vitunguu, twende hapo sehemu tukauze na bi mkubwa. Like nikamwekee auze, mimi maybe ndo niende shule nirudi, mpaka bi mkubwa wangu kwa hiyo anichangia pole pole sasa hela. Kwamba cheki sasa kijana wangu mimi nimekubali utafanya huo, lakini itabidi uende na pesa yangu. Unaelewa? Mimi tena umekubali jambo langu. Sawa. Yeah, yani kwamba okay. Kwa hivyo nikitulia kila kitu, wewe tulia tu afu unipatie mimi muda, mimi kila kitu nitakifanya, lakini uende na pesa yangu. Sasa ikabidi hapo ndugu yangu nimetulia, bi mkubwa anauza namsaidia bi mkubwa hiyo kukatakata vitu, maana mimi like ndo kama mtoto mkubwa kwake. Katakata mkatia kata vitunguu bro, hiyo ni saa 8 bro, nikija nikimaliza kukatakata vile vitunguu ni kama saa 12, 12 bro. Yani hao macho yamefura. Unajua macho kufura yametoka. Na seti kwamba ni kitu imeisha kesho, yani ilifika point paka kwa macho yangu ashazoea. Mimi nilikuwa nakata vile vitunguu nikiwa nimefunga macho. Yani nishazoea, ilikuwa situation yangu ya kila siku. Ikabidi sasa mkubwa wangu ameuza hivi vile, amechanga changa, amechanga changa, amechanga changa vile viela. Basi huwezi amini mimi studio ya kwanza kutembea ni ya TK. Ila ni kitambo, sidhani kama anaweza kumbuka. Ni kitambo sana, nilikuwa bwa mdogo. Alikuwa na sehemu yake hivi ya studio, alikuwa kwa jamaa wakati huo mashallah, alikuwa kwa yani mpaka sasa hii ni mkubwa. Enzi hizo pia alikuwa mkubwa. Yani ilikuwa yani nasema yani kitu najaribu kumaanisha kwamba hiyo enzi hizo tayari ilikuwa ni ashajulikana. Nimeenda nakumbuka hapo kwa hiyo studio nimefika, yeye yuko kwa ndani, mimi niko kwa nje. Huwezi amini nimefika nimeona na vile vyombo vya studio ndo mara yangu ya kwanza ndo naviona. Bro, nimetense mpaka siwezi hata kuongea, yani ushani ile kufreeze. Niko zile like sasa hapa nasema nini? Sasa niko nje ya mlango, TK ameketi kwa nana, ananiambia Karibu. Sasa mimi simwangalii TK, naangalia juu, yani natafuta maneno ya kuongea. Nime freeze bro, like ndoto yangu nimefikiria miaka yote ndo hizi sasa, okay ndo hivi hapa vipi. TK anambia karibu bro, mimi naangalia juu, naambia check. Huko juu hakuna kitu. Sema watakaje? Like sikuelewi mbona angalia juu, huku juu hakuna kitu, sema watakaje? Bro, huwezi amini, mimi pale hata sikuongea chochote. Nilifreeze afu check hapo nani? Kwa kuna washikaji, yani check washikaji wamenyuka, wameumiza, alafu yani kuna mastaa hapo ndani kiasi kwamba check mimi nasema nini, alafu mimi bwa mdogo ujue. Ikabidi nimepita mzee. Nimekuja nimetafuta nafasi mpaka kuna producer fulani. Nimeenda nimeketi na yeye, namuuliza masuala ya kurekod. Enzi hizo ulikuwa hata producer ukimpatia 3,000 na record. Lakini ndio upate hiyo 3,000 ndugu yangu.
No,
Yani kwa ile hiyo production ndogo yani kwa enzi hizo ulikuwa kitu 3,000 wewe una rekodi mbona? Ndugu yangu basi ilikuwa kipengele mpaka nimekuja nimezipata hizo hela, sasa ndo nimeanza kurekodi ngoma yangu ya kwanza. Ukisikia ndugu yangu utacheka sana. Enzi hizo hiyo time nilikuwa najiita Tozi Music.
Eh, ukaja ukabadilisha jina.
Yani ukija ukiingia YouTube ukitafuta Tozi underscore utaipata, utapata channel yangu afu utapata ngoma hapo. Ndugu yangu utasikiliza hizo ngoma utacheka, lakini hiyo time nilikuwa najiaminia mbaya, uniambii chochote. Umecheki?
Eh,
Sasa unaona hiyo period, hiyo usumbufu wenye nilikuwa nafanya kwa sababu like check mimi nataka kufanya huu muziki. Umeelewa? Mpaka ikaja ikafikia point bi mkubwa wangu sasa, okay sasa nimekuelewa. Mpaka sasa ndo tunauza, tunaenda tunategesha vyakula kule, bi mkubwa anapata hizo hela hizo hizo, inabidi tufungiwe mlango. Yani bi mkubwa aliamua okay sawa, tunafungiwa mlango, mimi napatiwa hela, sawa, nenda karekodi. Umenicheki? Na appreciate na always mimi nikimwona bi mkubwa wangu namuona gani mwana, yaani ni mwalimu fulani mwenye alinipatia elimu zingine ambazo maana mimi bi mkubwa wangu alikuwa kuongelesha, bi mkubwa wangu mimi yuko na hulka fulani akuongeleshaji kitu straight, anakuongeleshaga na mafumbo. Yani like mimi nimekulia hivyo, yani atakwambia kitu wewe ndo kakitafakari mwenyewe umeambiwa nini. Like unaona hapa situation nyumbani venye iko, angalia ujue ukifanya chochote huko, yani ujue mwenye ambaye utakuja kusimama naye yuko vipi. Umeelewa? Alafu sisi ni wale watoto wa Uswahilini ambao bro, like maisha ya Uswahilini kama ni wewe umetokea Uswahilini ama kama umejua mambo ya Uswahilini unayajua maisha ya Uswahilini kwetu venye kuko, yani angalia yo ni magumu. Umeelewa? Yani chakula unaweza kula leo ndugu yangu malize kama siku mbili ama ndio uje upate na chakula au shati au ule vyakula yale sometimes mnachukua yale maembe mabichi yale mnapika. Ushakula maembe mabichi?
Kabisa.
Yale maembe mabichi yale yanachukuliwa yanapikwa yale bro, ni mabichi yanapikwa, alafu mnaketi mnayala.
Shapika yale.
Yaani bro yako kwadu. Bro unakula tu ya kwanza ya pili meno yote yamekufa bro.
Ase.
Lakini cheki ndo menu hiyo.
Wakumbusha hizo TBTs fulani yani.
Yeah, like yo, I was like, lakini nikajiambia kwa sababu pia tumekulia bado tena hiyo period hapo ilivyokuwa hivyo mambo ya huko town, ujue ilifikaga point pia like maisha ya Uswahilini ni obvious kutakuwa na ile maisha ya groups groups, sijui kama unanisoma, lakini ujue like vile vitu ambavyo bi mkubwa alikuwa anaviepuka ndio vile vitu vilikuja vikakuwa kama vinatokea, ile kuji involve na vijana wa mtaani, sijui umenisoma. Lakini baadaye nikaja nikaketi nikajiuliza, je, haya ni maisha yenye mimi nayataka kweli? Mimi nimesema nataka kuwa msanii, like nataka kuwa msanii. Hivi vitu venye navifanya mtaani, ile kumsumbua bi mkubwa, mara anapata anasumbuka na anapata hizo ma comment mabaya mabaya kwamba kijana wako yuko hivi, oh kijana wako amepatikana akifanya vitu kama hivi. Yani nilikuwa najua vinamkoroga, umenielewa? So ni situation zenye ambazo nilikuwa najua nampatia wakati mgumu. Lakini baadaye nilikuja nikaketi mwenyewe Nikaketi nikajiangalia, nikasema haya sio maisha yangu yenye mimi nayataka. So kama nimeamua ni kutulia, nitulie, nipige maisha. Nisoma, nijitafute, yani nijue nataka nini. Ndo kama vile nimekuambia mimi mkubwa ilifika point amekubali, cheki, tufungiwe. Sawa? Tufungiwe mlango, lakini kijana sawa. So wataka nini wewe? Sawa, wewe nenda karekodi. Wewe nenda zako karekodi, sisi acha tufungie. Na kweli mkubwa wangu alirisk. Nikapatiwa hela ya kwanza, naingia studio sasa like na rekodi. Ni hela ya bi mkubwa amenipatia baada ya kukata sana vitunguu. Baada ya kukata sana vitunguu, hela nikachangiwa nikapatiwa. Nakumbuka hiyo hata nilikuja nikaona mpaka anasumbuliwaga na mwenye nyumba wake hiyo time. Kwa sababu nimepatiwa hela mzee baba, niingie studio. Na mimi nilikuwa naamini like yo, mimi nikifanya ngoma moja nishaenda, nishatoboa, alafu sinaona ndugu zetu venye wana ball. Ndugu yangu ndo nikaja nikaingia kwa reality. Haya ngoma nisharekodi niko nayo. Kazi ni kusikiza mimi peke yangu na watu wa nyumbani. Sasa like okay, ushaimba, next ni nini? Bro, next ni video. Nafaa kushoot video. Yo video sasa unaishoot vipi ndugu yangu? Inataka senti. So like one nikikumbuka hizo moment bro, najuaga nimetoka mbali.
So labda sasa hivi mtu angetaka kujua breakthrough yako ilikujaje mpaka ukahisi kwamba ukajua kwamba yes, sasa hivi naelekea kuzuri, sasa hivi mimi kama KingMoker.
Okay. Kwanza kama vile nimekuambia sisi ni watoto wa Uswahilini. Sisi watoto wa Uswahilini wengi huwa nusu, yani siwezi sema sote ama siwezi sema baadhi, but naamini wengi wetu huwa tunaamini kwa maisha ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kidogo sina elimu sana hivyo ya dini, ila nashukuru bibi mkubwa wangu alifanikiwa, yani kwa kupigana kwake kunipatia elimu ya dunia, pia alinifikisha madrasa. So mimi nilikuwa naamini kwamba ndo maisha yaende, lazima niongee sana na Mungu wangu. Licha pia kuongea na Mungu wangu, pia jitihada na juhudi pia zinafaa kuhusika. So katika harakati hivyo hivyo za kupambana, baada ya kuja kujua reality, nishasumbua, nishapatiwa pesa, nisharekodi, niko na ngoma yangu. Nishajua okay, kumbe hata hii okay, nilikuwa nalia nataka kufanya hii kitu, nishaifanya. Niko na ngoma yangu already hii hapa. Kumbe nikaja nikarealize tena nataka pesa za video. Na hiyo pesa ya video bro ni kubwa hata kuliko ile ya nini. Kaja nikaketi nikamwangalia bibi mkubwa wangu, nikasema a Moka, acha ujinga, utamuua mwanamke wa wenyewe. Kajiambia hapana, kitu mimi nafaa kufanya sasa hii ning'ang'ane sasa, nijitafute kwanza, nitengeneze mazingira ya kwamba nitakuwa na hiyo nafasi ya kuweza pengine kupata shilingi 2 nikaiweka kwa huyo, pengine kwa producer nipatiana shilingi 2 niweke kwa director, ikawa umenielewa. Nikaanza sasa kuingia, nikaanza kuingia chaka, nikimaanisha kuingia mtaani, kwa sababu tena sisi ni wale tulijifanya wajuaji kwamba unaambiwa soma, wajifanya mimi ni msanii, yani mimi nikiimba like mimi tayari mimi nitatajirika, wanaambia nisome, nisome nini, nipoteze muda. Like nilikuwa na nafasi nzuri sana ya kusoma, kwa sababu mimi huwezi amini, like nikiwa primary kuna time tulifanya hizi drama festival mpaka tukapata scholarship ya rais, kwamba like nilikuwa niko na nafasi, nimelipwa na sijui sikumbuki ilikuwa rais ni nani wakati huo, lakini nilikuwa nimepata hiyo nafasi, nimepata nafasi na rais kwamba naweza someshwa bure kwa kutoka form 1 mpaka form 4, na bado ukiperform vizuri kuna nafasi ya kupelekwa university. Lakini mimi hiyo nafasi hata siku, yani nilikuwa naona kama amniambii chochote, yani mimi nafaa kuingia studio, yani niimbe na nitakuwa, yani niimbe tayari nisikie na nitapata pesa. Na mimi nilikuwa naamini nyimbo yangu tayari nikishaingia studio nikiimba tayari mimi niko na pesa. Na hiyo ndio ilikuwa yani ndio kitu ilikuwa iko kwa kichwa changu, naamini hivyo. Yani hata ulikuwa hata ukiongea vitu vyako vaingia huku vyatoka huku, yani sikusikii, nashindwa huyu ananiambia nini. Lakini baada ya kuja kujua reality kwamba ndiyo naitaka hii kitu, alafu nikaamini kwamba hata nikiangalia right ama left hakuna mtu yoyote atakayekuja pale ati kukwambia cheki Nyota, wewe nenda ukalale, wewe nenda ukalale, mimi nitakufanyia hii kitu. Hayupo huyo mtu. Yani inamaanisha kwamba ndoto zako zinakutegemea wewe mwenyewe 100 kwa 100. Yani kwamba it's either uifanye ama ilale na usiifikirie tena. Na pia haikuwagi rahisi. Haikuwagi rahisi, yani like ni uamue upambane upate nafasi ama uiache useme ah, nimechoka. Utamwona mwenzako yuaifanya na yuaenda. Na yuaenda kweli mpaka uko zile like mimi inanishindaje na yule anaipataje? So ni hiyo hiyo kukaza bro, kama unakaza. Naingia mtaani nikajitafutia mazingira ya kazi, nikapata kazi hivyo hivyo, nikaanza sasa kujichangisha changisha hivyo, yani kujiekeza ekeza, sijui kama umenisoma. Nikaanza kufanya fanya sanaa, nikaanza kufanya fanya sanaa hivyo, ndo unaona vitu vinaenda. Siwezi sema kwamba tushapata mwanga ati sasa ndo tushakuwa wakubwa, ila na kwa ile hatua ya sehemu yenye nimetoka mpaka saizi hapa, naweza sema Mwenyezi Mungu amenipitisha sehemu kubwa zaidi ya penye mimi nipo. Na sisi ndio wale watoto ambao bro tumefundishwa na mtaa, yani sisi, yani elimu ya mtaa ndo ambayo, yani elimu ya mtaa ndo imetutengenezea mazingira fulani ambayo tukaamini kwamba angalia, hatuna mtu mwingine huku nyuma wa kumwangalia. Umenisoma? Bi mkubwa ukimwangalia, bi mkubwa yuko na madogo pale, huwezi msumbua ati cheki bi mkubwa tena sasa cheki nataka hichi nikafanye hivi. Hata chakula itapatikana, bi mkubwa atatafuta hela ya chakula, mwangalie dogo, ama tena wapambane na wewe ndio ufanikiwe. Unaelewa? So tukaamini kwamba nyumbani sisi hatutakikani, kitu ambacho kinatakikana kule nyumbani ni mafanikio. Umeelewa? So nikasema oh, mimi acha nitoke tu mzee, niingie street. Na ikakuwa hivyo bro, nimeng'ang'ana, nimepambana, na si kwa nguvu zangu pia, kwa jitihada na kwa nguvu za kwa kumwamini Mungu, na Mungu pia kunitengenezea mazingira kwa rahisi, kwa sababu nikisema tena mimi ndugu yangu nitakuwa nadanganya, kwa sababu vitu vingine vimefanyika bro, vimefanyika kimiujiza miujiza, yani like siamini, yani like kuna sehemu fulani najiona najiangalia hivi, najiambia yenyewe mimi ningekuwa si Mungu yani sijui ningekuwa wapi. Yani mimi nahisi ningekuwa si Mungu, yani Mungu hakuwa na nia na mimi, nadhani hata ningekuwa chokora bro, ningekuwa street huko naokota makopo. Wallahi sikudanganya, kwa sababu hayo ndio ilikuwa ni maisha ambayo nilikuwa naona naelekea. Umeelewa? Ila naamini Mwenyezi Mungu alijua, yani yale maisha Mungu alijua kwa nini ananipitisha. Kwanza naweza sema hivyo. Pili, kwa mimi nahisi ni elimu ile nilikuwa nasoma. Tatu, nashukuru kwa nafasi yenye Mwenyezi Mungu amenipatia na penye ambapo ameniweka. So breakthrough bro bado haipo, lakini nashukuru kwa nafasi yenye niko. Siwezi, yani kuna naweza tofautisha ya sahi na ya ndio.
Noma sana mazee. So sasa hivi ngoma ambazo umefanya nini, ilifikia point gani mpaka ukahisi kwamba yes, sasa hivi kimuziki sasa naona ndo nafanya poa, I can do 1 2 3 kupitia muziki sasa hivi?
Okay. Yeah, nashukuru muziki kuna vitu umeleta, japokuwa sio sana, lakini nashukuru naweza sema kuna baadhi ya vitu vimepatikana kupitia sanaa, na sanaa imenikutanisha na watu tofauti tofauti, imenikutanisha na watu wenye ambao wana roho nzuri, imenikutanisha na watu wana roho mbaya, unaelewa? Ya, na unajua hii ni kasumba fulani ya kila binadamu ama kila mtu ukiketi naye atakwambia binadamu wabaya, lakini huyu binadamu mbaya hajajulikana ni yupi. Maana hata huyo mbaya pia atakwambia kuna binadamu wabaya. Binadamu hata huyo mbaya atakwambia binadamu wabaya. Hapo ndo sijajua, na pengine tufanye utafiti Nyota. Lakini kila binadamu
Lakini wewe umeniambia kwamba ulikutana nao wazuri, umekutana nao wabaya. Sasa wataje sasa?
ndio hivyo, yani ndio maana ndio nakuletea hivyo, yani kwamba nimeisema ndio, lakini ndio nakwambia maanake naamini bro, kuna mtu sasa ukiketi naye atakwambia Moka ni mbaya, na kuna mtu ukiketi naye atakwambia Moka ni mzuri.
Sijui kama umenielewa. Ndio maana nakwambia hivyo kwamba kila binadamu atakwambia binadamu wabaya. Kila binadamu hata huyo mbaya atakwambia binadamu wabaya. Umeelewa? So naweza sema hivyo, like imenikutanisha na watu tofauti tofauti. Umeelewa? Watu wenye kama vile ambavyo tumesema, watu wazuri, watu wabaya, watu ambao unaweza keti nao ukaona kabisa wanakutakia mema, na kuna watu kabisa unaona kabisa wanakutangazia amani lakini wamekufichia mapanga. Sijui umenielewa? Wote hao tumekutana nao bro. Yeah. Kabisa.
Ah bana, so umeweza kueleza story yako, tumeelewa A to Z. Lakini pia sasa hivi ni muhimu kabisa ukiambia mashabiki zako nia yako ya muziki, labda projects zako ni ngapi ambazo umefikisha sasa hivi, jinsi ambavyo wanakupata, project upcoming. So unajua lazima pia makolabu afanywe, mzee baba, tuambie.
Mzee naweza kwambia, yani naweza kwambia bro mawe, yani naweza kwambia mawe hapo.
Oh, yeah.
Kama sasa hivi venye tunaongea, kuna goma liko nje na linasumbua. Kuna goma liko nje sasa linaitwa Nampenda. Yaani ukiingia ukimtafuta KingMoker, kuna ngoma latest inaitwa Nampenda, iko na wiki 3 sasa inafanya, yani inasumbua. Alafu tayari kuna ngoma, yani kuna ngoma tayari ili uploadiwa, nadhani iko distribution wanafanya kazi yao, inamaanisha yani next week tayari dili lingine litakuwa mjini, na ni balaa, yani ni balaa baada ya balaa. Yeah, so mawe yapo mengi. Kitu ambacho naweza omba yani ni watu wanipatie sikio. Mi ni kijana wao, kijana wa Kiswahili, kijana wa Kiswahili. Mswahili, like nikisema Kiswahili simaanishi, yani simaanishi yani ati Mswahili, namaanisha maskini mwenzao. Ya mimi ni kijana mwenzao, mtoto wao, mdogo wao, maskini mwenzao mwenye ambaye anajaribu kutafuta nafasi kupitia hichi kipaji kidogo chenye Mungu ambacho amekiweka ndani yangu. Umeelewa? Kwa fursa hiyo mimi wakinipatia na kunisupport, nahisi sitawaangusha. Ya kama tulivyoamua kwamba angalia, hatutaki kuwa waizi, hatutaki kuwa sijui vibaka. Acha tupiganie vipaji ambavyo Mungu ametujalia. Ndio naomba kwa nafasi hii, yani naomba kuchukua nafasi hii kuwaomba tusupport. Umeelewa? Tusupport, na mimi naahidi bro, sitawaangusha na nia yangu na sanaa. Sidhani kama kuna msanii yote ambaye yuko na nia mbaya na industry yetu. Kila mmoja bro yataka nafasi aweze kuprove kwamba cheki mimi naweza fanya hivi kwa hii industry. So mimi naamini kwamba like tusapotiwe wasanii, sio mimi peke yangu, wasanii wote wasapotiwe. Kila msanii yuko na kitu chake unique, kila msanii yuko na nafasi yake, kila msanii yuko na kitu chake. Tusapotiwe, tupeleke game letu mbele. Ndio.
Bana, labda kuna kitu ambacho pengine ungetaka shabiki yako afahamu ambacho unahisi yani ambacho pengine hatujazungumza na wewe, lakini unasema bana, mimi natamani sana shabiki yangu ajue hichi kitu hapa before tuondoke mzee.
Mashabiki wangu mimi kitu naweza taka pengine wajue tu Moka, wajue, wanijue, wajue Moka, Moka msanii, Moka mpambanaji, Moka tegemea Mungu. Like sidhani kama kuna kitu chengine ambacho mimi naweza taka ambacho ati nahisi ambacho nataka wajue chenye ambacho nahisi hawajui, but kitu ambacho naweza taka wakifahamu ama wakifanya ni kunisupport tu bro, na mimi naahidi sitawaangusha kabisa.
Mitandao ya kijamii wanakuhitaji?
Sehemu zote ni Official KingMoker, kila sehemu bro, Official KingMoker ndio.
Collab na msanii mkubwa yeyote ambayo ni wa Kenya, labda tutarajie kutoka kwako. Tutarajie hata jina exclusive.
Okay. Kuzungumzia ama kumtaja msanii sitamtaja, ila hata sasa wewe tukipatana kuna yani wewe saa ile time yenye mimi na wewe tunapatana nyote, nilikuwa nimetoka kurekodi na nilikuwa nimetoka kufanya kazi na msanii mkubwa tu. Hapana. Acha ikuwe surprise. Acha ikuwe surprise kwa sababu unaona hata hizo kazi zenyewe sisi ni kazi ati pengine zitatoka pengine kesho ama kesho kutwa, like Ziko na process, alafu naweza sema ziko, yani management inashughulikia hilo swala zaidi ya mimi, ila wajue tu surprises zipo kibao, ngoma zipo kibao. Alafu hata ni yo nini December na timu yangu tulikuwa Bongo kule, tulikuwa Tanzania, kuna vitu pia tulienda tukavipika, vipo vinakuja huku kama vile nimekuambia, kuna wasanii wa nyumbani kule, baadhi nimefanya nao, kuna wengine hapa Nairobi nimefanya nao. Yaani madude yapo.
Ajejo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.